Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini mradi wa zahanati ya Ibamba ambao umefikia usawa wa boma utakamilika?
Hili ni swala la bajeti. Lakini tunapokwenda kwenye mpango na matumizi tutaona sasa kipi tuanze nacho, kwa sababu zahanati ya Ibamba ni nguvu za wananchi, lakini ni kama ina ya mwaka jana na mwaka juzi, lakini tuna maboma ya zahanati kama ile la Mirambi, huu ni mwaka wa 5 na nimefika nikuta ndo wanafanya nini, wanaanza kuliboresha. Kwa hiyo nafikiri haya yanahusiana na miundombinu tu ya reserve ili kipindi cha bajeti tuweze kujua sasa, na hata hayo yote pia tuweze kuyafanya kwa wakati mmoja, ili tuweze kuya tuweze kuyafanya na kwa wakati gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo yanahitaji hizo takwimu za lini kwenye miundombinu, nafikiri tunaweza kuzireserve wakati tunachakata bajeti, tutakuwa kwenye kamati, tutaona sasa lipi tuanze nalo na lipi liendelee kufanya nini, liendelee kusubiri. Lakini kwa maana ya Ibamba kuna swala nimeuliza specific la kuwa na mtumishi wa serikali kwenye ile zahanati ya nani hiyo, nafikiri nitaomba nikimaliza Mheshimiwa Mwenyekiti uridhie daktari tu aweze kutupa ufafanuzi, kwa sababu hilo liko mahususi sana kwenye idara husika.
Nikushukuru kwa miradi inayoendelea ndani ya kata yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata yangu inayo shule sita. Shule moja ni kongwe, shule mama haijawahi kupatiwa miradi. Ni lini itapatiwa miradi na kujengwa chumba kimoja ambacho kimefika hatua ya boma?
Lakini Mheshimiwa Fadhili Kitwechenkura amesema, yeye mwenyewe amesema ana shule sita, lakini ni shule ngapi ambayo haijapata mradi? Ni shule moja ndio haijapata mradi. Kwa hiyo nafikiri kabla ya swali itakuwa pia aipongeze serikali walau kwenye shule zingine ni ngapi? Tano ambazo zimepata mradi. Na mimi kwenye miaka 5 nimeshuhudia Kitwechenkura ikipata miradi si haba ya kutosha, na hata mwaka jana kuna mradi wa madarasa nafikiri kwenye kama shule mbili ume nani. Kwa nafikiri ni kuendelea kuwa na subira, kwa sababu sasa tunapata viko vya aina mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna vyanzo vyetu vya ndani, lakini kuna vile ambavyo tunaandika, na kwa bahati nzuri Kitwechenkura amekuwa na bahati, maeneo yote ambayo tumeandika boost zinakuja, security zinakuja. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia kuona tutaliwekaje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna soko letu la Murongo lina changamoto ya matope pale. Napenda kujua ni lini halmashauri yetu itapunguza adha hiyo inayowakumba wateja wetu.
La Murongo sokoni, Mheshimiwa Mwesi, hili tunalifanyia kazi. Tulisema ile soko tutalihamishia kwenye ile stendi yetu pale, na kulikuwa na wananchi wamelima pale, nafikiri mahindi na viazi. Kwa hiyo tulisema wakishavuna yale mazao yao wale wananzengo, tunaona namna bora ya kuboresha ili walau tuwatoe watu kwenye yale matope, walau watu wafanye biashara kwenye mazingira ambayo ni rafiki. Na ile eneo kama Mheshimiwa Mwesi nafikiri atakuwa anafahamu vizuri, ni eneo la Wizara ya Kilimo. Kwa wakishamaliza ujenzi nafikiri kuna shughuli zao zitaendelea. Kwa hiyo sisi tulisema wale wakulima wetu ambao wanaitumia kwenye biashara ya ndizi tuhamishie kwenye eneo letu la halmashauri ya stendi, tuliboreshe, tutengeneze mazingira, afu ile eneo lao la kudumu kwa sasa kufanya hizo shughuli zao za biashara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali ina mpango gani kuhakikisha wanavijiji wa vitongoji vya Rwengo na Kahile vinavyopatikana katika kijiji cha Nyabishenge kuhakikisha wanapata maji safi na salama?
Lakini Mheshimiwa Irene alizungumzia kuna vitongoji viwili sikuvipata vizuri majina yake kwenye kijiji cha Nyabishenge. Nafikiri watu wa RUWASA sasa watakuwa wamechukua, wanaweza wakatusaidia kutuambia sasa ni lini hiyo kazi itafanya nini, itafanyika.
Kituo cha afya ya Murongo tuna changamoto ya mashine za kufulia, uhaba wa watumishi na nyumba ya wagonjwa maana ya wodi. Ni lini changamoto hizo zitatatuliwa ili kuondokana na adha hii?
Mheshimiwa Katonya, sasa hii ndio mwata nisaidia, lakini nakumbuka hizi mashine za kufulia tulishazitengeneza, zilitengenezwa mwaka jana mwishoni. Sasa daktari naye atanikumbusha, lakini tulipeleka mtaalamu akawa amezirekebisha hizi round machine. Kama bado nafikiri wala situumize kichwa sana, tutamuita yule biomedical engineer aweze kufanya reform, sababu ilikuwa namna hazijatengenezwa. Nafikiri kwenye Disemba au Novemba alikuja engineer na mimi nilifika kuzikagua. Kwa kama bado amesema Mheshimiwa Katonya round machine hazijafanya kazi, nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti nilichukua na naamini huu mwenye mwezi wa pili tutahakikisha hizo mashine zinafanya kazi.
Mwezi wa pili TEMESA wanakuja pia, kwa sababu kuna kazi pia pale ilikuwa imebaki kwenye upande wa generator, lakini pia kwenye mashine ya mortuary cabinet kituo cha afya cha Murongo na kituo cha afya cha Kamuli kwenye generator. Kwa tutaona na hiyo changamoto ya umeme ambayo inatokea, lakini washing machine kituo cha afya Murongo ipo.
Lakini alikuwa anasema kuna uhaba wa watumishi Murongo. Ni kweli tumepata watumishi 58 tumepangiwa na serikali kuu, lakini katika afya walioripoti kati ya 58 wameripoti 54, na kituo cha afya Murongo kimeshapangiwa watumishi 6. Kwa bado tuna watumishi wengine wanne hawajaripoti. Kama wakiripoti, maana yake tunaweza tukaongeza tukatoa kipaumbele pale, lakini tunatakuwa watumishi 6 ambao tayari tumeshawapanga kituo cha afya Murongo, watapunguza pia changamoto ya watumishi ambayo iko pale.